Karibu sana mtazamaji unayetufuatilia hivi sasa kupitia Kabumbu TZ, uchambuzi wa magazeti ya michezo. Natumai umzima buheri wa afya njema. Karibu katika uchambuzi huu ambapo tayari mezani na magazeti ya Mwanasoka, gazeti la Mwanasport, gazeti la Bingwa unalikosaje, sambamba na gazeti la Sport Leo mwanzo mwisho. Mimi ni Frank Charles Gibebe ama unaweza ukaniita Col Chalaza katika habari za kimichezo. Moja kwa moja uchambuzi wangu naanza na gazeti la Mwanasoka ambapo huo ndio ukurasa wa mbele. Tukitazama kwa undani zaidi, nipigeni kazi Simba bingwa, viongozi wafanya maamuzi magumu, Mavugo ajibu Kichuya sasa washindi wenyewe, Kaseja atoa msimamo wake kurejea Simba Sports Club, Omog amrejesha Mbaraka Yusuf Msimbazi, TFF yakataa uzushi kuhusu Abdi Banda, Okwi sasa uhakika Simba, Man United kwa Muinda Varane. Ni katika gazeti la Mwanasoka ambapo nikisogea kwa undani zaidi ukurasa ule wa tatu, TFF yatoa msimamo kuhusu Abdi Banda, Joseph Omog amrejesha Mbaraka Yusuf Simba, Simba wataja maadui wa ushindi. Wakati habari nyingine katika ukurasa ule wa nne ni habari za kiburudani, maandalizi ya Msondo Ngoma Family Day yazidi kunoga, bonge moja la bendi hii. Ndugu yangu Rahim Viana naipata vizuri kabisa. Tazame gazeti la Mwanasport katika ukurasa wa mbele ambapo habari kubwa inasema kwamba mkimtoa Mavugo au Ajib na saini. Wakati nyie mnaoandamana mmemsikia Wenger, kumbe Okwi alikuwa analipwa kawaida tu. Yanga ya wachezea akili Waarabu, Chelsea inapiga Arsenal kicheko. Ni katika gazeti la Mwanasport kwa siku ya leo. Ukurasa wa tatu, Pires wa polisi yuko vizuri, Simba wakomboa nyasi zao Bandari, Yanga ya wachezea akili Waarabu. Wakati ile habari ambayo tumeitazama ukurasa wa kwanza ambayo inasema mkimtoa Mavugo au Ajibu na saini. Kusomea habari hii. Nasema Mbaraka Yusuf ambaye Simba inatamani kumng'oa Kagera Sugar amesema anaweza kushawishika kuja kusaini kama mnyama hata kuwa na mmojawapo kati ya washindani wake wakubwa wa namba ambao ni Laul Mavugo na Ibrahim Ajib. Amesisitiza kwamba huu si muda wake wa kuuza sura Dar es Salaam bali kucheza na kutengeneza jina na fedha. Mchezaji huyo anayeng'ara kwa sasa alijiunga na Kagera Sugar akitokea Simba, ingawa katika siku za hivi karibuni amekuwa akikanusha kwamba hayupo kwa mkopo kama wekundu hao wanavyodai, bali yuko kimkataba. Sasa anasema kwamba huu si muda wake wa kwenda Simba kuuza sura, bali anataka sehemu ambayo atacheza na kupata ushindani kama anavyofanya sasa hivi akiwa chini ya msimamizi wake Mecky Maxime ambaye ni kocha kijana wa Kagera na George Kavira kama nahodha. Ni katika gazeti la Mwanasport kwa siku ya leo. Gazeti la Bingwa nalikosaje ukurasa wake wa mbele ndio hivyo unavyotazama hapo, ambapo habari kubwa inasema kwamba Yanga wakifanya haya wataifunga MC Alger. Jopo la makocha la suka Yanga mpya, Simba kusaka point 15 za jasho na damu. Wakati Zlatan kubaki Old Trafford kwa masharti, Ronaldo Hazard akitua naondoka. Haya ni habari hizo za michezo katika gazeti la Bingwa nalikosaje ukurasa wa tatu. Soka, kocha mbao aisoma Simba dakika 90. Maxime sitaionea huruma JKT Ruvu, Simba walipia kodi kapeti bandarini. Klabu ya Simba imefanikiwa kulipia kodi nyasi bandia kapeti zilizokwama katika bandari ya Dar es Salaam baada ya kuletwa nchini. Simba imelipa shilingi milioni 80 baada ya mamlaka mapato Tanzania TRA kutaka kuzipiga mnada nyasi hizo kutokana na kukaa kwa muda mrefu bandarini bila kulipia kodi. Nyasi hizo sasa zitatandikwa kwenye uwanja wao ulioko Bunju nje kidogo ya jiji la Dar es Salaam, ambao sasa utatumika kwa mazoezi na mashindano mbalimbali. Hizi zitakuwa ni habari njema kwa mashabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club ambao walikuwa ni kama hawana furaha kuhusiana na habari hizi. Gazeti la Sport Leo katika kurasa za michezo kitaifa, ukurasa wa mbele kabisa unapambwa na habari inayosema kwamba Msuva awajaza upepo Yanga, Mavugo ajibu Kichuya wachefua Simba, Ibrahimovic mguu pande Man United, maskini wivu wa mtesa Snura, niliwafunga Simba Bukoba sababu na wadai fedha zangu. Ama hakika huyu atakuwa ni Edward Christopher Edboy baada ya kufunga bao la pili katika mchezo waliocheza na timu yake ya zamani ya Simba Sports Club. Kagera Sugar waigeuzia Yanga kibao, ni ukurasa wa tatu gazeti la Sport Leo. Kipa Simba aiona ligi ngumu, ashinda ujumbe ZFA taifa.
Wakati Simba wageuzia kibao wachezaji. Ni gazeti la Sport Leo mwanzo mwisho kwa siku ya leo. Mtazamaji ambaye unatufuatilia hivi sasa, nikukumbushe kuendelea kusubscribe account yetu YouTube kwa jina la Kabumbu, kuendelea kupata habari kemkem za michezo, lakini usisahau kulike page yetu ya Kabumbu TZ kuendelea kuwa familia kubwa ya wanamichezo ulimwenguni. Yetu Media pia iko na wewe, usisahau kulike ukurasa wa Yetu Media kwa habari kemkem za kimichezo pia. Tazame habari za michezo kimataifa ambapo nitazama gazeti la Mwanasport, Chelsea inapiga Arsenal kicheko, ni gazeti hili. Gazeti la Sport Leo mwanzo mwisho, Ibrahimovic aitega Man U, Miss World our mayor wa Gibraltar. Aya, hilo ni gazeti la Sport Leo mwanzo mwisho, ambapo katika gazeti la Bingwa na Likosanje ukurasa wa michezo kimataifa, habari kubwa inasema ukimgusa tu huyu mrembo utaoga vitasa. Messi awapotezea wanaochonga, Ancelotti apongeza Bayern kufungwa. Acha zako Fernandi amvaa Mourinho amtaka kuacha udikteta. Dau la Aubameyang la wakimbiza Milan. Ibrahimovic kubaki Man United kwa masharti. Katika gazeti la Bingwa na Likosanje, ambapo sasa tumalize na gazeti la Mwanasoka ambalo linakuwa linapambwa na habari kemkem za wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Habari za kimataifa katika gazeti hili kubwa ni ile inayosema Man United wa muinda Varane, ni habari kubwa katika gazeti la Mwanasoka. Matumaini yangu ni kwamba tumekuwa pamoja mwanzo mpaka mwisho katika uchambuzi wa magazeti ya michezo kwa siku ya leo. Jina langu naitwa Frank Charles Gibebe, ndio umeungana nami tangu tulipoanza mpaka hapa tunapohitimisha. Ni mshukuru tu fundi mitambo wangu ambaye yuko nyuma ya kamera, Ali Ndokeji, kwa kazi kubwa ambayo ameifanya bepali la Kisukuma hili kwa kuhakikisha mambo yanakwenda vizuri kabisa. Nikutakie siku njema isiyokuwa na bughudha ndani yake.